Wizara ya Maji imeendelea kutoa elimu kwa wananchi kwenye wiki ya kuelekea Siku ya Wanawake Duniani ambayo kitaifa inatarajiwa kufanyika jijini Arusha. Katika banda hilo la Wizara ya Maji, wananchi wanapata elimu ya namna ya uvunaji wa maji ya mvua, wanaelezewa juu ya mtambo wa ulipaji maji kabla ya matumizi, yani prepaid, lakini pia wanapata wasaa wa kuelezewa modo mbalimbali zikiwemo za utunzaji wa mazingira.
Kwenye tukio hili la sikukuu ya wanawake, kuelekea sikukuu ya wanawake, maadhimisho ya sikukuu ya wanawake duniani, mimi kwenye banda la wizara, mimi ni katibu na kwa majina yangu naitwa Elifitia Pallangyo, Wizara ya Maji. Na kwenye banda letu hapa tunatoa huduma mbalimbali. Tunatoa huduma mbalimbali, kwa mfano kama mnavyoona kushoto hapo kuna mtambo kwa ajili ya uvunaji wa maji. Kuanzia mchakato unavyoanza, mvua inavyonyesha, maji yanachujwa kuanzia maji yakiwa machafu mpaka kwenye pointi ya mwisho ambayo yanapatikana maji safi na salama kwa ajili ya matumizi ya wanadamu. Lakini pia mkienda namba 2 pia hapo kuna mtambo ambao unaonyesha jinsi ya kulipia maji kabla, prepaid meter. Hapo kuna modo ambayo imetoka chuo cha maji. Modo hiyo ni kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Inaonyesha, nahisi kule ndani mnaweza mkaona vile ambavyo kuna miti, kuna nyumba, kuna mazingira fulani ambayo inaonyesha. Kwa hiyo mtu anapofika katika modo ile anapata elimu ni jinsi gani ya kutunza mazingira ili yaweze kuwa endelevu. Lakini mbele pia tuna idara ya ubora, ambayo idara ya ubora wanahusika na kupima maji kuanzia maji yakiwa kwenye chanzo kwa ajili ya kujua usalama wa maji kama yanafaa kwa binadamu au la hayafai kwa binadamu. Lakini pia kwa chini pale tuna mtambo kwa ajili ya kuchuja maji. Elimu inatolewa jinsi ya kukusanya yale maji na kuyachuja ili yafae kwa ajili ya matumizi ya wanadamu. Tuna katika banda hili tuko kama taasisi tano ambazo ziko chini ya Wizara ya Maji. Hapa kuna RUWASA, kuna mamlaka za maji, kuna idara za bonde, kuna bonde la Pangani na bonde la Kati, kuna ubora, alafu kuna chuo cha maji. Lakini wote hawa lengo ni moja tu, kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na maji, kwa sababu wananchi wanapofika hapa wanahitaji kupata elimu. Wengine wanakuja hapa wakitaka labda, kwa mfano wameona pale kuna mtambo. Mnavyouona ule mtambo pale ni miongoni mwa mitambo 25 ambayo imetolewa Tanzania nzima, lakini ni kwa ajili ya uchimbaji wa visima, lakini lengo kuu ni kwa ajili ya kumtua mama ndoo kichwani. Wanakuja wanasema tunatamani na sisi tungechimbiwa visima. Mwananchi wa hivyo anapofika katika banda hili anapata elimu kwamba visima vitachimbwa, lakini kuna visima vya mama ambavyo vinachimbwa na serikali. Kwa hiyo kwa muda huu wewe si wa kugharamia mtambo kwa ajili ya uchimbaji wa visima. Kwanza uchimbaji wa visima 900 ambao hivyo visima vinachimbwa kutokana na mitambo ambayo mama ametoa Tanzania, sio Arusha tu, ina maana Tanzania. Wananchi wamelipokea kwa uchanya. Kuna maeneo ambayo wananchi walikuwa hawajapata maji kabisa, yaani ina maana miradi ilikuwa haijafika huko, lakini sasa hivi hayo maeneo ndiyo yaliyokusudiwa kwa hatua za awali kwa ajili ya kuchimbiwa maji wapate maji. Na hiyo imesaidia kwa sababu kuna maeneo ambayo sasa hivi wamama walikuwa labda wanadamka asubuhi kwa ajili ya kwenda kutafuta maji, lakini kwenye uchimbaji wa visima ina maana wanapata maji, wanaendelea na shughuli zingine za maendeleo. Kwa hiyo elimu mbalimbali inatolewa, watu wanakuja wanatamani wapate zile mita za prepaid, tunatoa elimu. Na hapa kuna wataalamu mbalimbali wako kwa ajili ya kutoa elimu hiyo. Kwa upande wa wananchi wa Arusha, hilo wamelipokea kwa uchanya. Maana wananchi wanapofika wanasema ningetamani nipate prepaid meter. Ina maana kwamba mtu anakuwa na uhakika kwamba anaamini kwamba akiwa na prepaid meter ni kama umeme. Ina maana umeme unapoisha lazima ununue umeme uweze kupata umeme. Kwa hiyo ile elimu wanayoendelea kujongea kufika hapa, wanapoendelea kuipata inawasaidia zaidi, na wao wanatamani wapate, lakini tuko kwenye mchakato suni, ina maana mita wanaenda kupata wananchi. Kwa upande wa Wizara ya Maji au nizungumzie kwa upande wa Arusha, ina maana elimu inatolewa kuhusu utunzaji wa vyanzo vya maji, elimu inatolewa. Na hata tunavyokuwa, kwa mfano tunavyokuwa na mikutano Ya wananchi, elimu inatolewa. Sisi kama Wizara ya Maji, kwanza tunamkaribisha sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu daktari ametutoa mbali. Tumetoka kwenye wizara ya lawama, tumekuwa wizara ya mfano. Zote hizo ni nguvu zake yeye. Anahakikisha kwamba anamtua mama ndoo kichwani, halali usiku na mchana akifikiria, kwa sababu maji ni kitu ambacho hakina mbadala. Kwa hiyo ina maana hilo limekuwa ni jambo ambalo amelibeba, na sisi kama wizara tunamkaribisha na pia tunatambua kwamba hakika anafanya kazi ambayo ni nzuri. Yeye yuko mbele na sisi tuko nyuma yake.
Kwa majina naitwa Happy Ogendi. Niko mbele yenu kuelezea ni kwa namna gani shughuli za binadamu zinachangia uchafuzi wa vyanzo vya maji. Na shughuli hizi zinachangia uchafuzi wa vyanzo vya maji yaliyoko juu ya ardhi na chini ya ardhi. Nikisema juu ya ardhi naongelea maji yaliyo katika mito, maji yaliyoko katika maziwa, lakini pia chini ya ardhi naongelea maji ambayo yanapatikana chini, yani katika miamba ambayo huwa tunachimba ili tuweze kupata maji kutoka katika visima na chemchemi. Namba moja, uchafuzi wa vyanzo vya maji huanzia katika shughuli za kilimo. Katika shughuli za kilimo unapolima, unatakiwa uzingatie mita 60 kutoka katika chanzo cha maji. Ukikiuka hivyo, ina maana kitakachotokea ni kwamba zile kemikali, mbolea na kemikali za kuua wadudu, unapomwagilia ama mvua inaponyesha, basi vinatiririka na kurudi katika vyanzo vya maji. Lakini pia shughuli za kuchunga mifugo, tunapopeleka mifugo kunywa maji katika mito ama karibia na mabwawa ya maji, mifugo ile pia hujisaidia na kuchafua vyanzo vya maji. Tuna shughuli za viwandani. Viwanda vingi huwa vinaachilia maji taka kwenda katika vyanzo vya maji. Kinachotokea ni kwamba zile kemikali ambazo walitumia katika kuchakata bidhaa zao viwandani zinarudi katika vyanzo vya maji. Na hii imekuwa ni kesi kubwa. Mara nyingi unakuta ukipima parameta za maji kabla ya viwanda kujengwa na baada ya viwanda kuanza shughuli zake unakuta imebadilika. Lakini sio hivyo tu, tuna shughuli zingine maji kutoka majumbani. Majumbani wakati mwingine tunaachilia maji taka kwenda katika vyanzo vya maji. Lakini pia tunachimba vyoo, vile vyoo ambavyo tunaachilia kwamba yale maji taka yaende moja kwa moja kwenda chini ardhini. Mwisho wa siku unakuta ule mpenyezo chini ya ardhi unaenda mpaka kukutana na maji ambayo yanakuwa yanapita chini ya ardhi. Lakini tuna maeneo ya kupumzika mahotelini na maeneo ambayo karibia na fukwe za bahari. Huko pia kuna uchafuzi wa mazingira ambao unasababisha maji taka kuingia katika vyanzo vya maji. Lakini pia hata sisi watu wa mamlaka tunapokuwa tunatibu maji, tunapotibu maji tunatumia kemikali. Kwa hiyo katika kutibu maji zisipotumika zile kemikali kwa usahihi, yani standard dose ya katika treatment ya maji, ina maana zile residues ama mabaki ya zile kemikali tunapoachilia ule uchafu baada ya kuchuja maji na yale matope huwa yanarudi katika vyanzo vya maji. Kwa hiyo inatupasa mambo haya yote tunapoyafanya tuzingatie kwa umakini ili kuweza kutunza vyanzo vya maji pamoja na viumbe hai vinavyokuwa vinaishi katika maji na maeneo yanayozunguka vyanzo vya maji.
Ambao wa uvunaji wa maji kwa njia ya kisasa. Unachukua maji na kama hivi unavyoona katika mvua, maji ni maji yanatoka hapa kwenye maji yanapita kwenye bati, lakini kwenye bati hapa kuna uchafu ambao upo hapa. Kuna uchafu wa mchanga, kuna majani, kuna kila kitu, uchafu unapita pale. Kwa hiyo inamaanisha ukienda ukayavuna yale maji bila kuwa na utaalamu, utaenda kupata maji ambayo ni machafu, ambayo sio safi wala sio salama. Kwa hivyo sisi tunakutengenezea mfumo ambao utaenda kuyavuna yale maji yakiwa maji safi na salama. Kwa hiyo hapa yanapotoka moja kwa moja kwenye bati, yataenda kuchujwa katika tanki hili. Yakishachujwa, inamaanisha uchafu wote utabaki kwenye hii tanki, na yale maji safi yanaenda kuingia moja kwa moja kwenye tanki lingine ambalo utaenda kuyatumia maji yakiwa safi na salama.
Mimi nataka kuuliza
Ndio,
huku, yani kule, kwa sababu mfano mimi nyumbani kwangu ni bati tu, lakini si bati imefunga na hizi nani za gata, lakini sasa zile gata zinamwaga maji chini.
ndio, ndio. Gata. Ndio hivyo sasa, tutakuja kukuwekea mfumo ambao kutakuwa kuna matanki mawili. Tanki moja ni kwa ajili ya maji machafu yale ambayo yanayokuwa yamechujwa, na tanki lingine litakuwa na maji yale ambayo yameshachujwa tayari yakiwa salama na yanaweza kukaa muda mrefu.
Hizo tanki ni hizi nyeusi zinauzwa madukani au unabidi uchimbe chini?
Unaweza ukanunua au unaweza ukachimbiwa kama kisima ukatiliwa yale maji.
Kwa mfano kama gharama za kuchimba zinakuwaje?
Kwa upande wa gharama ni pale mpaka watakapokuja wale wataalamu wetu kuja kufanya survey ya eneo lako na kuweza kukushauri sasa uweze kutumia mfumo, mbinu ipi ambayo itakurahisishia wewe kuweka maji yako akawa katika njia safi na salama kwa matumizi.
Mbinu gani? Naona ni kitu kizuri, lakini ninachowaza mimi ni hela.
Yeah.
Yaani naweza rough estimate kwa nyumba ya kawaida.
Usiwaze pesa. Wataalamu watakuja watakushauri na itakuwa kwa bei nafuu kabisa ambayo utaiweza.
Mwananchi, nimefika kwenye banda la idara ya maji, nimeelimishwa namna bora ya uvunaji wa maji kwa kisasa ambayo inasaidia kupata maji salama ya mvua ambayo yametibiwa, kwa hiyo ni salama kwa matumizi, na nimefurahishwa na elimu niliyoipata kwa sababu naona ni kitu kizuri na nimeelezwa kwamba bei yake ni rafiki. Kwa hiyo nadhani natoa wito kwa watu wengi zaidi kufika kwenye banda la idara ya maji kuweza kupata elimu hii na zaidi kufanya installment ya huu mfumo, kwa sababu utatusaidia kutokupoteza maji, kwa sababu tunapata maji mengi sana ya mvua ambayo tunayapoteza na tunakuja kuingia gharama ya kununua maji, lakini tukiwa na mifumo kama hii itatusaidia kupunguza gharama za maisha kwa kuokoa gharama tunazotumia kwenye kununua maji. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi kufika na kupata elimu. Mtambo ni mzuri, nimeelezewa namna ambavyo unafanya kazi kuanzia kwenye uvunaji, namna maji ya mvua yanavyofika kwenye paa la nyumba, yanavyovunwa na gata, yanavyoingia katika tenki la kwanza kwa ajili ya kutibiwa na kisha kwenda kwenye tenki la pili kwa ajili ya uhifadhi. Kwa hiyo ni mfumo ambao umekamilika na nimeelezewa kikamilifu kuanzia hatua ya kwanza ya uvunaji, hatua ya pili ya kutibu na hatua ya tatu ya mwisho kwa ajili ya uhifadhi. Kwa hiyo naona ni jambo zuri ambalo likitumiwa linaweza likaleta manufaa kiafya, kiuchumi na kimaendeleo kwa wananchi.